Karibu sana katika channel ya Richstar, na siku ya leo nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kudesign audio cover iliyopo katika mfumo wa video ili tuweze kuposti katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram ama YouTube kama hivi unavyoweza kuona. So kabla hujaanza kufanya kitu chochote lazima ujiulize, je, hicho unachotaka kwenda kukiposti unaenda kukiposti wapi? Kama unaenda kuposti Facebook, Instagram na Twitter, na kushauri utengeneze composition ambayo ni square, nikimaanisha urefu na upana uwe sawa. Lakini kama ni YouTube, basi utatengeneza composition ambayo ni standard HD. Kwa siku ya leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza hiyo kutumia standard HD. Mimi nitatumia standard HD ambayo ni 10:8 tunaita. Kwa hiyo kabla ya kufanya yoyote nitahakikisha naweka material yangu au vitu vyangu ambavyo nitavitumia. Kwa nita double click, baada ya double click nitaenda kwenye audio ambayo ni hii nitaitumia. Kitu cha pili nitakachokifanya nitaenda kwenye create new composition. Yaani kwenye new composition hakikisha kwenye duration, yani muda gani nyimbo yako inao au beat yako inayo. Kwa hiyo mimi kwa sababu beat yangu ni fupi nitaweka sekunde 34 mfano 34. Lakini kama wewe beat yako ni ndefu au nyimbo yako ni ndefu ina dakika 3 na dakika 4, basi hakikisha unaandika dakika hizo 4. Alafu hii nitaipa jina master. Umeona comp kama hivyo, hata kama nimekosea usijali. Nitabonyeza enter. Baada ya hapo nitapandisha juu, nitaweka title action safe. Nitaenda nita create new solid ambayo ni background, lakini mimi nishalitengeneza background yangu kwenye Adobe Photoshop. Kwa nita double click, nitaenda kwenye hii ndio itakuwa background yangu ambayo ni picha. Kwa nitaiweka, nitaibeba na kuiweka hapa hivi. Kwa unaweza ukaona hii nishaitengeneza kwenye Photoshop. Kama hujui kutengeneza cover kama hizo kwenye Photoshop, unaweza ukaangalia kozi zangu zilizopo katika YouTube channel yangu za kutengeneza vitu kama hivyo, utaweza kujifunza, ni simple. Kwa hiyo siku ya leo sitafundisha nilivyo jinsi gani nilivyotengeneza, lakini ni simple. Kitu cha pili ambacho nitakachokifanya, nita right click, nitasema new, nitaenda solid. Baada ya kwenda solid, nitaipa jina, nitasema audio wave nitaipa jina, kwa sababu hizi zitakuwa ni wave ambazo zinacheza cheza. Itakuwa hivyo nyeupe, usijali. Kitu cha tatu nitakachokifanya, nitachukua audio yangu nitaiweka. Haijalishi umeiweka juu au chini, vyovyote kwa sababu ni audio, huaga haina taswira, inasikika tu. Kwa nitakachokifanya tena kwenye audio wave nitaiselect, alafu nitaenda sehemu inaandikwa effect. Kwenye effect nitaenda sehemu inaandikwa generate. Ukienda generate utasema audio spectrum. Baada ya kwenda kwenye audio spectrum unaweza ukaona nani yetu hii ile nani niseme nini, solid yetu imetoka rangi na imeweka vitone vitone hivi, maana yake ndio effect hapa. Lakini kabla hujafanya kitu chochote, na kushauri nenda kwenye anchor point, isogeze hii iweke mwisho huku, umeona hapa, nikimaanisha hii tutaiskeli ili iweze kukaa hapa. Lakini kama unataka ijae picha nzima it's okay, lakini mimi nataka hii wave zikae hapa kama nilivyoonyesha kwenye ile video. Lakini kabla sijafanya hivyo, kuna setting ambazo nitaziweka. Lakini setting hizi zinategemea na beat yako. Kuna nyingine zitaenda sambamba, nyingine hazitaenda sambamba. Ila kama zitaenda sambamba, basi tutajaribu kucopy hizi setting nitakazoziweka. Kwenye thickness nitaweka 5, manake ziwe nene hizi dot dot, na kwenye maximum height nitaweka 600 kama hivyo unavyoweza kuona. Alafu nitaenda kwenye sehemu nyingine ambayo kwenye frequency band nitaweka 600. Unaweza ukaona tunapata line hii kama hivyo, unaweza ukaiona, umeona. Kitu kingine ambacho nitakachokifanya kwenye hue interpretation, yani zile rangi zifuatane vipi, nitaweka 60%, umeona, au nitaweka 50 iwe rahisi.
Umeona? Sasa unaweza ukawa mbona sioni kitu chochote, naona mstari tu. Nikisogeza mbele kidogo ambako beat kidogo imechangamka, ndio utaweza kuona. Lakini kabla hapo lazima tuiambie hii audio spectrum, je, tunataka audio wave zake zicheze kutokana na mziki gani? Kwa hiyo utaenda kwenye audio, utabadilisha, utaselect audio yako, ambapo mimi audio yangu inaitwa beat 255 guitar, nitaweka hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi wave zinafanyaje, zinacheza kama hivyo. Kwa hiyo kama unataka wave ziende juu na chini kama hivyo unavyoweza kuona, unaweza ukaweka, lakini mimi sitaki ziende juu na chini, nataka chini kuwe flat. Kwa hiyo nitaenda kwenye side A na B, niseme side A, manake side A wave zinacheza cheza kwenda juu, side B wave zinacheza kwenda chini, side A na B wave zinacheza kwenda juu na chini. Kwa hiyo mimi nitaweka side A. Kwa hiyo unaweza ukaona. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitaenda kwenye scale hii, nitai scale, nitaandika hapa nadhani kitu kama 51. Baada ya kuweka 51, nitaishika composition yangu, nitaiweka hapa hivi, nitaiweka chini tu hapa. Umeona? Baada hapo nitachagua rangi. Kwa hiyo kama rangi kama kawaida, nitaenda nitachagua, nitapiki rangi hii mfano, alafu nitaweka rangi ambayo kidogo zinang'aa ambazo ni njano kama hivi, alafu nitaichagua hivi, alafu hii nitaiweka rangi ya njano ambayo kidogo imeiva kama hivi. Yep, hivyo. Sasa nitaweka nyingine, lakini kabla sijaweka nyingine tuweze kuona ni kitu jinsi zinavyocheza cheza. Unaweza ukaona kama hivyo, umeona. Lakini sasa ili iwe rahisi zaidi au iwe tamu zaidi, nitabonyeza Control D. Baada ya kubonyeza Control D, nitakachokifanya, huyu wa juu nitambadilisha. Unaona, huyu wa juu nitambadilisha urefu ili kuwe na variation, yani kuwe na vimo tofauti tofauti. Kwa nitaenda nitaweka 800 kama hivi, 800, alafu rangi nitabadilisha, labda nitaweka pinki fulani kama hivi, alafu na huyu nitaenda nitaweka pinki fulani kama hivi, umeona. Lakini huyu atabidi ashike chini, umeona kama hivyo. Alafu utabonyeza Control D tena. Nitakachokifanya, huyu nitambadilisha, nitaweka rangi ya hiyo kama blue fulani. Umeona? Unaweza ukaacha wave moja, ni vyovyote vile ambavyo wewe unaona kwako ni fresh. Konteka hivyo, umeona kama hivyo. Kwa tuna huyu, afu huyu ambaye ni huyu tutamweka 1000 kwenye maximum height, tutaweka 1000 awe mrefu zaidi, afu tutamshusha chini zaidi. Kwa hiyo zitakuwa na variation kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni okay, lakini kidogo kuna kitu hakiko sawa. Nitakachokifanya kwenye end frequency nitaweka 1000, nitaenda kwenye audio huyu mwingine nitaweka 1000, alafu nitaenda na huyu nitaweka 1000 hivyo, umeona. Kwa hiyo baada ya hapo uta select all kasoro JPEG, nita right click, nitasema precompose kama hivyo. Maana yake nitarudi kwenye master composition, afu nitabonyeza Control D, nitaenda wa chini, nitamzima kwanza huyu, afu nitasogeza mpaka sehemu ambako wave zinacheza sana, mfano hapa, umeona kama hapa hivi, nita zoom, nitaenda kwenye effects, Nitasema blur, nitaweka Gaussian blur, nitaweka labda 35 kama hivyo, repeat edge pixel, afu nitawasha wa juu kama hivyo, iwe na kama kimwanga fulani hivi, umeona. Afu nitabadilisha opacity, umeona, nitaweka labda 65 au 66, vyovyote vile, au utaweka 50. Umeona, utaenda fit, utacheki tena, umeona. Afu huyu mmoja utamzima audio ili isiwe na makelele. So baada ya kuweka baadhi ya vitu sawa kama kubadilisha rangi, ni vitu ambavyo unaweza ukajaribu kufanya, yani kufanya practical, kwa set sawa vitu, kila kitu kinakaa sawa. Kwa mwisho wa siku kabisa tunakuwa na kitu. Na huu ndo mwisho wa tutorial yetu ya leo. Kama umeipenda tutorial hii, unaweza kubonyeza button hapo ya kulike, bila kusahau kubonyeza button ya kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuiona video hii. Lakini kama hujapendezwa nayo au hujaelewa, basi unaweza ukaniandikia sehemu ya comment hapo sehemu gani hujaelewa, ili tuweze kuifanya tena upya kwa staili nyingine. Tukutane tena wakati mwingine.